Labda pengine dunia imefika mwisho, la hasha, hakuna anayejua hilo. Lakini ni story ya kushangaza sana ambayo inawahusisha watoto wawili ama vijana wawili ambao wameripotiwa kukodi mtu maalum ambaye walimlipa fedha kwa ajili ya kwenda kumuua mama yao mzazi, wakimtuhumu kwa imani za kishirikina. Taarifa inatupeleka mpaka katika jeshi la polisi katika mkoa wa Tabora ambalo limemkamata mtuhumiwa wa mauaji ya Nyanzobe Bukangala, mkazi wa kijiji cha Chamwabo, chanzo cha mauaji kikiwa ni masuala haya haya ya imani za kishirikina. Inadaiwa mtuhumiwa alikuwa ametumwa na watoto marehemu ili akatekeleze mauaji ili kulipa kisasi mara baada ya watoto hao kumshutumu mama yao mzazi kwamba amemroga baba yao mzazi. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amesema hili tukio limetokea Mei 7 mwaka 2022 ambapo mtuhumiwa alimkatakata mapanga mwanamke huyo. Kumekuwa na ugomvi baina yao wa muda tu ambapo watoto wakisema kuwa mama ni mchawi na tena wakimtuhumu kuwa uchawi ameufanya dhidi ya baba yao, na sasa na wao wakaamua kukodi mtu maalum ambaye alichukua panga na kwenda kusitisha uhai wa mama yao mzazi kabisa ambao amewazaa. Na sasa jeshi la polisi katika mkoa wa Tabora nalo limemtia nguvuni bwana huyo ambaye naye amesaidia kupatikana kwa ukweli dhidi ya hao ambao wamepanga njama za kumuondosha uhai mama yao. Kumuondosha uhai mama yao. Sasa mbona hii balaa? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia tatufikia. Mimi naitwa Harith Jahar.